Karibu MTUNGINI kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba, mkandarasi wa ujenzi wa soko la Majengo, kuhakikisha anakamilisha mradi huo kwa wakati ili wafanyabiashara warejee katika shughuli zao za kiuchumi na wananchi wapate huduma kwa urahisi. Dr. Mwigulu ametoa kauli hiyo leo Disemba 11, 2025 wakati akikagua maendeleo ya ujenzi huo katika kata ya Majengo jijini Dodoma, akisisitiza kuwa ucheleweshaji wa vifaa haupaswi kuwa sababu ya kuchelewesha kukamilika kwa soko hilo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema mradi huo ulikuwa nyuma ya mpango, lakini hatua mbalimbali zimechukuliwa kuhakikisha unakamilika kufikia Machi 5 mwaka 2026 kama ilivyokubaliwa na mkandarasi.
Hili lazima tukubaliane kuheshimu mitaji ya Watanzania. Mheshimiwa Rais anahangaika kupata fedha awape watu mitaji wafanye kazi, alafu anatokea mtu huku kwingine anavuruga vuruga mitaji ya watu. Hili halitakubalika. Na mkuu wa mkoa simamia, mtendaji, mkurugenzi wa jiji, wakitokea watu wa aina hiyo watoe haraka, wasioheshimu kazi za watu, wasioheshimu utu wa watu, wasioheshimu mitaji ya watu. Sasa mkurugenzi, pia hapa nilikuambia wale waliokuwa wanafanyia kazi pale wapewe kipaumbele, kwa sababu zipo tabia likitengenezwa soko kama hili wanagawana tena watumishi wa umma, alafu wao ndo wanaanza kuwakodishia watu wanaotaka kufanya biashara. Mama Samia amejenga soko hili kwa ajili ya wafanyabiashara, sio kugawana kwanza alafu ndo watumishi sisi wenyewe ndo tuanze kuwakodisha tena alafu tupate cha juu. Vyombo vyote vya kuchunguza vyenye macho hayo fuatilieni, akitokea mmoja ambaye hakuwepo, hatujawahi kumuona kwenye biashara, aje ajitokeze, alafu yeye aanze kutukodishia. Haya mambo haya lazima tukubaliane, tumekubaliana, lazima tukubaliane kutekeleza.
Tanzania inaendelea kuomboleza kifo cha mbunge wa Peramiho na waziri wa zamani Jenista Joachim Mhagama aliyefariki Disemba 11, 2025. Msiba huu umeigusa serikali, bunge na wananchi waliomtambua kama kiongozi thabiti na mwenye kujitolea kwa kazi za taifa. Akitoa salamu za rambirambi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe amesema marehemu Jenista Mhagama atakumbukwa kuwa mchapakazi asiyechoka aliyesimamia majukumu yake kwa umakini bila kuwaletea wenzake presha katika utendaji wa kila siku. Profesa Shemdoe amesisitiza kuwa marehemu alikuwa kiongozi wa nidhamu, mshauri mzuri na mwenye moyo wa upatanishi, hali iliyomfanya aheshimike serikalini na kwa wananchi aliyowahudumia.
Niwape pole sana wanafamilia kwa msiba huu, msiba ambao kwa kweli taifa pia limepoteza mtu ambaye amekuwa mchapakazi sana. Ni dada yetu, wengine tumefanya naye kazi maeneo mbalimbali. Mimi nilifahamiana naye sana wakati nikiwa katibu utawala wa mkoa wa Ruvuma, wakati yeye akiwa mbunge wa Peramiho ambayo iko ndani ya mkoa ule wa Ruvuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa ukaribu sana, na hata alipokuwa waziri, alipokuwa katibu mkuu kwenye wizara mbalimbali, tumekuwa tukishirikiana sana. Lakini pia ni mbunge mwenzangu pia ambaye amekuwa mfano wetu sisi wabunge wapya ambao tumeingia kwenye bunge hili. Kwa hiyo ni msiba ambao ni mkubwa, msiba ambao wote tumesikitika sana kwa msiba huu wa ghafla uliotokea.
Kama unafahamu amekuwa waziri wa ofisi tofauti tofauti. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwaelekeza na kufanya kazi na viongozi wenzake wa chini kwa niseme nini, kiurafiki.
Na sasa ni habari za biashara. Shughuli za biashara na usafirishaji katika mji wa Tunduma na maeneo mengine ya mkoa wa Songwe zimerejea katika hali yake ya kawaida baada ya kusimama kwa muda wa siku moja. Usafiri wa mabasi yaendayo nje ya mkoa umeendelea kama kawaida, sambamba na uvushaji wa malori ya mizigo kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia.
Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kurejesha huduma. Kwa kweli hiyo ni jambo ambalo kama mawakala tunaweza kulizungumzia na kushukuru.
Rai yangu, foleni lazima itakuwepo, maana gari nyingi zilikuwa hazina dokumenti za kuvusha, alafu zilistop ile siku moja. Kwa hiyo lazima uongezeke ufanisi kidogo hapo wa kutuvusha ili si nayo tuende upande wa pili.
Usafiri wanasafiri, lakini bado watu akili haijarejea vizuri kwamba wasafiri abiria sio wengi, abiria ni wachache, kwa sababu bado hawaamini kama hali imerejea, kwa sababu wengine walienda vijijini kwao kujificha.
Na leo kama unavyoona bado watu hawajaa wengi. Sasa tunayoiona hii watu wanakuwa ni wengi sana, abiria wanakuwa ni wengi sana. Lakini kuanzia toka imetokea jana na leo abiria sio wengi. Hata ukiangalia hata magari ya kwenda Mbeya mkoani bado sio mengi, bado watu wana ile hofu.
Tuhitimishe sasa katika habari za kimataifa. Taarifa kutoka mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinaonyesha ongezeko la mvutano mpya katika eneo hilo, licha siku chache tu baada ya ripoti za makubaliano na mashambulizi ya hapa na pale kuripotiwa katika maeneo ya Kivu. Machafuko ya mara kwa mara yameendelea kuathiri usalama wa raia na juhudi za upatanishi zilizokuwa zikiendelea zimeonekana kama mtikisiko. Katika mwelekeo huo huo, shirika la kimataifa la kushughulikia mizozo ICG limesema lina wasiwasi mkubwa kufuatia kuzuka upya kwa mapigano kufuatia shambulio jipya linalodaiwa kutekelezwa na waasi wa M23 karibu na eneo la Uvira mkoani Kivu Kusini. IGC imeonya kuwa tukio hilo linaashiria kuongezeka kwa hatari ya kurejea kwa mzunguko mpana wa machafuko, likisema kuwa ukanda huo uko kwenye kipindi nyeti ambacho kinahitaji utulivu na ufuatiliaji wa karibu wa makubaliano ya amani. Shirika hilo limezitaka pande zote zinazohusika kurejea mezani, kuheshimu makubaliano yaliyowekwa na kutoa kipaumbele kwa usalama wa raia, likisisitiza kuwa kuendelea kwa mashambulizi kunatishia kusambaratisha juhudi za kuleta amani ya kudumu katika ukanda wa maziwa makuu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media, na kwa hayo tunafunga duru ya mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erasto Sendru. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media, na kwa hayo tunafunga duru ya mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erasto Sendru.